Na mtazamaji, ikiwa leo ni Oktoba 9, 2017, karibuni kujuze kilichoandika kwenye magazeti asubuhi ya leo, japo kwa muktasari tu. Nikianza na gazeti la Habari Leo, lina habari ambayo inasema mawaziri kuanika mikakati yao leo. Ni habari ambayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Watanzania waliofungwa kwa mihadarati China kupungua, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema hatutaki malumbano na familia ya Lissu, ni kauli hiyo ya jeshi la polisi. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, naliangazia gazeti la Uhuru, lina habari kuu ambayo inasema mabadiliko baraza la mawaziri, Angellah Kairuki atikisa kila kona, hawakuna wengi atajwa kuwa ni mchapakazi, wasomi wanasiasa wampongeza JPM. Pia kuna habari ambayo inasema waliotoka Chadema waapa kumng'oa Msigwa. Habari nyingine inasema 40 wa dawa EAC waja. IGP asema hatutaki malumbano na familia ya Lissu. Ndivyo gazeti la Uhuru linavyoandika asubuhi ya leo. Nikiangazia gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele lina habari kuu ambayo inasema madini maliasili bado pasua kichwa, ni kutokana na kuongozwa na idadi kubwa ya mawaziri, wengi wao wakiondolewa kwa kashifa. Lakini pia kuna habari ambayo inasema aliondolewa bunge amtetea Rais Magufuli. Habari nyingine ambayo imepata nafasi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi inasema IGP Sirro akwepa kujibu swali kuhusu Lissu. Nikiangazia gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele na habari ambayo inasema IGP Sirro sitaki kuzozana na familia ya Lissu, asema wanaendelea na uchunguzi kubaini wahalifu. Mtatiro aeleza ujumbe mzito aliopewa Nairobi. Kiundani utaipata habari hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Kuna habari nyingine ambayo imepata nafasi kutoka katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Habari hiyo inasema uteuzi wa katibu wa bunge bado moto, serikali yasema rais hajavunja katiba. Nikiangazia gazeti la Majira ukurasa mbele naandika uteuzi katibu wa bunge kala moto. Habari nyingine anasema mufti mkuu ataka BAKWATA kufanyiwa marekebisho, serikali yaagiza mkandarasi achukuliwe hatua za kisheria. Pia kuna habari ambayo inasema waziri Tizeba atoa onyo kali kwa watendaji, na pia kuna habari ambayo inasema baraza la mawaziri lapokewa kwa hisia tofauti. Ndivyo gazeti la Majira linavyobainisha. Nikiangazia gazeti la Champion mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, lina habari kuu ambayo inasema Akilimali amkaribisha Manji Yanga, alichokisema anakijua mwenyewe. Kichuya atuma salamu Yanga, akumbushia bao la Kideoni alilowafunga msimu uliopita. Lakini kuna habari ambayo inasema mabao 54 ya mtesa Mavugo Simba Sport Club. Pia kuna habari ambayo inasema Samatta awapa mchongo Kichuya ajibu Ulaya. Kocha Mbelgiji aichomolea Simba. Ndivyo ukurasa mbele wa gazeti hili unavyoonekana katika gazeti la Champion. Nikiangazia gazeti la Bingwa ukurasa mbele anasema Yanga anasema Simba ni baiskeli ya miti, ni Samatta au Msuva. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Simba yawapa ahadi nono mashabiki. Nikijaribu kuangazia kurasa za nyuma za magazeti ambayo ametufikia studio asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo ukurasa nyuma linaandika Simba yaiendea polisi Mtibwa. Pia kuna habari ambayo inasema Nigeria yafuzu kombe la dunia. Gazeti la Uhuru inaandika Mayanga awashushia zigo washambuliaji, Nadal azidi kutakata, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini kuna habari ambayo inasema Samatta anasema wa Malawi wametupa darasa, Nigeria yatangulia Russia. Ndivyo gazeti la Uhuru linavyoonekana katika ukurasa wa nyuma asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma linaandika Msuva avaa viatu vya Samatta. Pia kuna habari ambayo inasema Waziri Shoza akaribishwa kwa angalizo. Kwa haraka haraka nikiangazia gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma linaandika kocha Stars alimchezesha mgonjwa wa jipu, Omog sasa ayofia Mtibwa Sugar. Nikiangazia gazeti la Majira lina habari ambayo inasema mashabiki wa mtaka Mayanga akae pembeni Stars, kocha Malawi awafagilia Samatta Kichuya. Pia kuna habari ambayo inasema mkufunzi wa waamuzi kafu amaliza utata goli la Ghana. Nikitimisha na gazeti la Champion na habari ambayo inasema Man U ya Mourinho hakuna uhakika, lakini kuna habari ambayo inasema Mourinho Wenger watajwa ukocha bora. Ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo.